Ibati Kapingu ni mheshimiwa diwani wa kata ya Mkwajuni, wilaya ya Songwe, lilipotokea tukio la mama kuchinjwa. Mama huyu ni mkazi wa kijiji cha Kaloleni, kitongoji cha Kaloleni, mtaa wa Kigamboni. Marehemu alikuwa anajishughulisha na shughuli za uchimbaji mdogo mdogo, kwa maana ya kuchimba kwa kutumia makalai na nyundo na makoleo, kwa maana ya kwa lugha nyepesi ya usekesaji. Kwa hiyo marehemu alikuwa na kina mama wenzake wanajishughulisha na hizo kazi, huwa wanaenda machimboni wanafanya hizo shughuli za uchimbaji kwa ajili ya kutafuta riziki na chakula cha watoto. Lakini hiyo ndio shughuli yake ya kila siku. Lakini siku moja kabla ya tukio, maana yake wananchi ile siku moja kabla ya kujua tukio, wananchi wa Samaria Wema waliona damu zimechimizika. Kwa baada ya kuona damu zile, wananchi wakaanza kufuata zile damu, baadaye ndio wakaenda kugundua kwamba kuna mtu amechinjwa na amewekwa kwenye mfuko. Lakini baadaye ndio ikaja kugundulika kwamba marehemu alichinjwa na yule mfanya tukio hilo akaila nyama yake. Lakini jambo jema ni kwamba jitihada za polisi zilifanyika, mtuhumiwa alikamatwa na mtuhumiwa yupo kwenye vyombo vya dola, uchunguzi wa kisheria unaendelea. Kwa hiyo ni imani yangu vyombo vya dola vitatenda haki kwa wakati ili tukio hili liwe funzo na kwa watu wengine. Kwa mimi kama diwani natoa rai kwa wananchi, pindi wanapopata mashaka na mtu wa aina yoyote, basi wavitaarifu vyombo vya dola na watutaarifu viongozi ili matukio ya namna hii ya kinyama yasiweze kujitokeza tena kwenye eneo letu. Kila mwananchi ana tafsiri yake, kila mwananchi ana tafsiri yake, ndugu mwandishi. Lakini wananchi wameingia hofu kidogo kitendo cha mtu kumchinja mtu na kumla nyama. Kwa hiyo wananchi kwa kweli wameingia hofu, lakini nataka tuwatoe wasiwasi kwamba serikali ipo inalifanyia kazi, na kwa sababu mtuhumiwa ameshakamatwa, tunaamini matukio ya namna hii hayatajirudia tena, na tunaamini vyombo vya dola vitatenda haki kwa wakati. Mpaka jana shughuli za mazishi zilifanyika jana kama nilivyosema, chini ya hao wataalamu kwa maana ya jeshi la polisi, madaktari, watu wa afya pamoja na sisi viongozi wa kata na vijiji. Kwa hiyo jana zoezi la mazishi kwa kushirikiana na familia lilifanyika ipasavyo, na Mungu ni mwema, tulimsitiri mama katika nyumba yake ya milele. Lakini huyu bwana aliyefanya tukio hili, maana yake hatua za kisheria tunaamini zitachukuliwa haraka sana, kwa sababu iko mikononi mwa vyombo vya dola.